Kuwa na maombi ya baadaye ya nguvu sana. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya Jumapili ya kwanza mwezi wa 8. Sifa na utukufu na kurejeshea wewe. Baba, naomba ujasiri wa kulifundisha neno lako. Nipe ujasiri ya kusema na watu wako. Nipe ujasiri wa kuyanena maneno yako. Baba, ninafunga kila roho zote za mashambulizi za kuwafanya watu kushindwa kusikiliza neno, watu kusinzia katika ibada. Baba, nafunga ya maroho yote. Hizo roho nazifunga, hazina uwezo, hazina nguvu, katika jina la Yesu. Amen. Baadaye nitakuombea. I'll pray for you. Ninaomba andika somo hili na unifuatilie kwa makini, tena umakini sana, ili tuongoze kwenye maombi. Somo andika: amua kupigana vita vyako vya kiroho. Amua kupigana vita vya kiroho. Usipopigana leo, utapigana kesho. Amua kupigana vita vyako vya kiroho. Usipopigana leo, utapigana kesho, au utashindwa kabisa. Amua kupigana vita vyako vya kiroho. Usipopigana leo, utapigana kesho. That is, na hii ndiyo imefanya Wakristo wengi kupata changamoto nyingi sana, na hali ya kutatua maisha yao inakuwa ni ngumu sana, tena sana, kwa sababu hakuamua kupigana hapo awali. Hatimaye siku vita vimekuwa ni vikali, mambo yamekuwa ni mengi, hali imeshamsonga, anataka kujaribu kuinuka kupigana, hawezi kabisa. Anataka kujaribu kupigana vita, ameshazingirwa kila kona. Amezingirwa kulia, amezingirwa kushoto, amezingirwa nyuma na mbele. Hawezi tena kujiinua kupigana. Na hapo unahitaji angalau kwa sehemu umpate partner atakayepigana kwa niaba yako. Na hata partner atakayepigana kwa niaba yako hatapigana kwa kiwango kile ambacho ungetakiwa upigane wewe. Na ndio maana kuna wengine tunahitaji tuwakomboe, wakombolewe kwanza ili waanze kupigana wenyewe, maana wameshasongwa na wameshatekwa kila maeneo. Siku zote ambao unapokuwa unazubaa na kupuuzia kila tukio ambao unalipata ama kwenye ulimwengu wa roho katika ndoto zako, na kupuuzia na kwenda kawaida, itafika hatua vita ambao ungepigana leo vingekuwa ni vyepesi kuvishinda, ukipigana navyo kesho vinakuwa ni vigumu sana na hautaweza ama itakuwa rahisi kuvishinda. Vitakugharimu sana na utabeba gharama kubwa sana ili kuweza kushinda. Kwa hiyo natamani sana unielewe. Amua kupigana vita vya kiroho leo. Kwa nini nasema kupigana vita vya kiroho? Ni kwa sababu moja ama tatu nne. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Mungu ni Mungu wa vita.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa vita, yeye naye anataka wanaye wawe watu wa vita, na anataka wanaye wapigane vita, na anataka watoto wake wajifunze kupigana vita, kwa sababu yeye ni mtu wa vita. Kwa nini neno hili limekuja ya kwamba Bwana ni Bwana ni mtu wa vita? Inamaanisha kwamba anaelewa sio rahisi kumnyakua adui, sio rahisi kupenya, sio rahisi kumnyang'anya ibilisi kile ambacho amekiteka na amekikamata kwenye maisha yako. Mungu anajua sio rahisi, ndio maana akajitangazia yeye mwenyewe ya kwamba yeye ni Mungu wa vita na hilo ndiyo jina lake. Anatambua vita vipo na vita lazima kanuni yake ni kupigana. Na ndio maana haikuwa rahisi Mungu kuwatoa Waisraeli katika utumwa na utawala waliotawaliwa na Farao ili tu kuwamilikisha mali yao. Mungu alipigana vita vikali sana. Tena ilikuwa ni vita vya ufunuo, na alitumia ufunuo 10 ili tu kuweza kushinda hivyo vita. Ina maana katika hali ya kawaida singeshinda hivyo vita, Farao alikuwa amemkalia vibaya. Lakini ufunuo ambao Mungu aliutumia ilikuwa ni sababu ya yeye kuweza kushinda hivyo vita. Na ndio maana watu wa Mungu mnisikilize leo kwa makini sana. Usipopigana vita leo hii, vita vyako vya kushinda magumu na hali inayokusonga itahitaji tena neema ya manabii waliobeba ufunuo ili kukusaidia uweze tu kupigana hivyo vita. Hebu tusome andiko hili. Tusome andiko hili Kutoka ile sura 15. Andika vizuri unifuatilie vizuri. Kutoka ile sura 15 na ule mstari wa 3, Biblia imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Katika mistari fupi kwenye Biblia, na hili nalo pia ni mstari fupi ambalo linamaanisha kitu kizito na kikubwa zaidi. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Anaitangaza ya kwamba yeye ni mtu wa vita. Inamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye is belong to him lazima na yeye awe mtu wa vita. Ukiwa umeokoka kuwa Mkristo, lazima ujue kupigana vita vya kiroho. Lazima ujifunze kupigana vita vya kiroho. Lazima uelewe kupigana vita vya kiroho. Ni makosa sana unapoitwa Mkristo ambao umeokoka, alafu wewe si mtu wa vita, haujui kupigana vita vya kiroho, hauko tayari kujifunza kupigana vita vya kiroho. Na ndo maana sio rahisi sana. Ndo maana ukiona madhabahu inaipigana vita vya kiroho sana, adui huwa hakai mbali na ile madhabahu, maana anajua anavuruga mambo katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yake. Napoongelea ulimwengu wa roho naongelea nini? Vita vya ulimwengu wa roho naongelea nini? Napoongelea vita vya ulimwengu wa roho naongelea ulimwengu usioonekana kwa macho, lakini bayana katika maisha yetu hapa duniani. Maana ndiyo maisha ya pili ya mwanadamu. Mwanadamu ingawa anaishi katika mwili, lakini maisha yake halisi yanaanzia rohoni. Kutekwa kwako kunaanzia rohoni, mambo yako kuharibika kunaanzia rohoni, vitu vyako vingi vinaanzia rohoni. Sasa ukiwa wewe ni mwanadamu ambaye unatambua hilo, lazima uwe unajijua na kujielewa kwamba ijapokuwa mimi ninaishi katika mwili, lakini nalo wajibu ya kufanya vita katika roho ili niweze kushindana, niweze kupenya katika ndoa, niweze kupenya katika kazi, niweze kupenya katika biashara, niweze kupenya katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Shetani, watu wa Mungu, anatukalia vibaya sana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio ulimwengu rafiki kwetu. Ulimwengu wa roho ni mbaya sana, na kwa sasa hivi umechafuka vibaya sana.
Usifikiri kwamba ulimwengu wa roho ni rahisi kwa sasa hivi. Sasa hivi ulimwengu wa roho uko vibaya sana, na kuna vita vikali sana ambavyo vinapigana katika ulimwengu wa roho kwa ajili tu ya kuzoofisha Wakristo washindwe kupambania haki zao. Wokovu haitoshi, lazima ukiokoka jitahidi kuwa mtu wa vita ili kupata milki ambayo Mungu wako alikuandalia. Nilisema hivi, tunapookoka sisi hatupewi sehemu nyingine ya kuishi. Mtu aliyeokoka achaguliwe eneo lake la kuishi peke yake ya watu waliookoka. Mtu aliyeokoka anaishi kwenye dunia hii hii ya mashetani, waovu, wachawi, waganga, watu wasiopenda mema katika maisha yetu. Tunaishi katika dunia hii hii, na shetani ndiye anayetawala dunia hii. Kwa hiyo ili tuweze kuendesha magari zetu katika dunia, ili tuweze kujenga tufaulu, lazima tuwe watu wenye vita ya kushinda roho za uovu, kushinda waganga na wachawi, kushinda kila falme za giza ambazo hazitaki mwana wa nuru kuweza kumiliki. Kwa hiyo lazima ili ulitambue na uelewe, lazima tupigane vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una vitu vingi sana ambavyo vinazuia hatua zetu, vinazuia maisha yetu kuendelea. Na ndio maana ukiwa unaishi katika mwili, usiangalie tu maisha ya mwilini, angalia maisha ya rohoni kwako yamekaaje. Na maisha ya rohoni kuangalia, tathmini ndoto unazoziota siku hadi siku zitakupa mwongozo na mwangaza ya kwamba hakika siko sawa, kuna aina ya mashambulizi ambayo tayari yameshaanza kunishambulia kwenye maisha yangu. Kama wewe ni dhaifu na legelege, hauna muda wa kutaka kujifunza vita na hauna muda wa kutaka kupigana vita, unatangaza mateka ya wewe na uzao wako wote. Na ndio maana nasikitika kwa mwanamke ama mama ambaye ni dhaifu kwa ajili ya mambo ya ibada, kwa sababu Biblia imeongea bayana, Mungu ameweka uadui kati yake ya shetani pamoja na uzao wa mwanamke, na akampa mwanamke mamlaka hayo hayo ya kuweza kumponda adui kichwa. Na ndio maana usipoamua kupigana vita, tangaza kwamba unaenda kuleta shida na magumu kwa uzao wako leo na kesho. Maisha ya uzao wako inategemea na wewe mzazi, jinsi ambavyo utakavyoamua kupigana vita vya kiroho. Biblia inasema hivi katika Wakorinto wa pili ile sura ya 10 na mstari ule wa 3. Ubaya watu wengi tunakuwa ni watu wenye dini, sio watu wa Mungu. Tunasimamia dini zetu, tunaamini dini zetu, tunashikilia dini zetu, tunasimama katika dini zetu, hatusimami katika Mungu, hatupati maarifa ya kimungu, hatupati uelewa wa kimungu. Ndio maana adui ametuseti na kutufunga kwa sababu tumekosa maarifa ya kimungu, kwa sababu tumesukwa na adui katika maisha. Dini zetu zimeharibu picha na mwongozo wa maisha yetu, hatuelewi na kupigana vita. Wakorinto wa pili ile sura ya 10 na mstari wa 3, Biblia imeandikwa, maana ingawa tunanenda katika mwili, maana ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Inaeleweka, tunanenda katika mwili. Sisi ni wanadamu ambao tumevaa mwili, sisi ni wanadamu ambao tuna mwili, lakini tukitaka tupigane vita, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Sisi ni Wakristo tuliokoka, tumevaa mwili. Nikisema kuvaa mwili, mwili ina madhaifu mengi, mwili ina vitu vingi sana, mwili ina asili yake, mwili ina mambo mengi sana, lakini haturuhusiwi mapambano ya vita vyetu tuvifanye katika mwili, ingawa sisi ni watu ambao tumevaa mwili. Inamaanisha ya kwamba jambo lolote ambalo linaenda tofauti na wewe, ama ya ndoa, ama ya kazi, ama ya biashara, hautakiwi kuinuka na kushindana na mume wako, haitakiwi kuinuka na kushindana na mke wako. Tatizo lolote la mtu yeyote ambaye anaanza kwenda tofauti na kinyume na wewe ama na mtu mwingine, elewa kwamba kuna roho katika Ulimwengu wa roho ambaye imemvamia yule mtu ili ainuke na aanze kupigana vita juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, natamani uwe mtu wa vita na ujifunze. Hakuna tatizo ama jambo lolote linalojitokeza kwenye maisha ya mtu kwa bahati mbaya. Hakunaga neno bahati mbaya. Kila kitu kinachojitokeza kwenye maisha ya mtu lina sababu nyuma yake. Kuna sababu iko nyuma yake. Ukiona umeharibikiwa, ujue kwamba ipo sababu na kuna mtu ambaye amehusika uharibikiwe. Ukiona mambo yanaenda vibaya, kuna sababu na kuna mtu amehusika mambo yaende vibaya. Ukiona matukio yanakupata ambayo sio sahihi, ujue kuna sababu na ziko roho ambazo zimehusika hayo mambo yatokee. Kwa hiyo ukiwa unanenda katika mwili, unaweza ukaanza kupigana vita mwilini, na hapo ndipo Wakristo ambao hawajui vita vya kiroho, unashangaa vita vyao ni yeye na mke wake kushindana, ni yeye na mume wake kushindana, ni yeye na majirani kushindana. Anapambana katika matusi, anapambana sana katika kugombana na mtu wa mwilini, kushindwa, anashindwa kugombana na ile roho ambayo imeinuka juu ya yule mtu. Sababu kubwa ni nini? Kutokujua vita vya kiroho, na hatuko tayari kupigana vita vya kiroho. Ndio maana Biblia inatuambia ingawa tunanenda katika mwili, ina maana sisi ni watu wa mwili, hatupigani vita vya ngumi, hatupigani vita vya mateke, hatupigani vita vya kutukanana, hatupigani vita vya matusi, hatupigani vita vya kushikana nguo. Tunapigana vita vya kiroho. Unapoona mabadiliko eneo lolote, ujue kuna roho imesimama kuleta yale mabadiliko. Mtu yoyote ubadilishwa na roho nyuma, ama kitu chochote kinabadilishwa na roho. Kubali kuingia kupigana vita vya kiroho, zile roho ambazo zimesimama kuleta mabadiliko ama upinzani kwenye maisha yako, uzishinde zile roho ili mambo yatokee tena. Kwa hiyo tunapigana vita rohoni, ijapokuwa hatuoni, ila tunapigana. Tukishinda zile roho, matokeo yanaonekana mwilini. Ina maana mwili unaidhihirisha matokeo, lakini tunapigana rohoni. Lakini baadaye utaona aliyekukimbia na kurejea tena, aliyekukataa anakupenda tena, aliyekuchukia na kufurahia tena, aliyekuwa hawezi kukupigia simu na kupigia tena. Hapo ndipo utaelewa ya kwamba kuna ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Zile roho ambazo zilimshikilia zimeanza kumwachia, zile roho ambazo zilimkamata zinaanza kumwachia.
Amen.
Hapo ukipigana vita vizuri vizuri mwezi huu wa 8, utaona ndoa yako ikirejea kwa damu ya Yesu.
Hey. Oh yes.
Sema tena amen.
Amen.
Ukipigana tu vita vizuri utaanza kuelewa. Na hapo ndipo tunahitaji watu ambao they are very active, watu ambao wanasema hakika lazima nipigane. Watu wa Mungu, usipopigana leo, usipopigana vita leo ni hatari sana. Tunaambiwa vita vyetu si vya mwili. Sina haja kusema kuna mtu amechukua mume wangu, mke wangu, acha niende nikatukanane naye, niende nikapigane naye. Ujue kuna roho imesimama pale, piga ile roho ili urejeshe tena. Usipojua vita ni mtu ambaye unajiharibia maisha yako na yanakuwa magumu zaidi. Kuanza kuyatatua inakuwa ni rahisi, inakuwa ni ngumu, sio rahisi. Tuamue kwa watu wa vita. Na kwa sasa hivi nasikia kuchukia kila muumini asiyeamua kupigana vita. Nasikia kutokumpenda mshirika yoyote ambaye hayuko serious kwa ajili ya maisha yake ya kiroho. Naongea ukweli, this is true, naisikia nafsini mwangu. Yaani nasikia tu kutokumpenda na kutokuweka ushirikiano na mshirika yoyote ambaye hayuko tayari kuamua kupigana vita juu yake. Kwa sababu mimi ninavyoelewa, hakuna mtu aliyoko sawa hapa. Hakuna mtu ambaye yuko sawa hapa. Daudi, hakuna ambaye yuko sawa hapa. Kila mtu ana ya kwake ambaye anamsonga. Kila mtu ana ya kwake ambaye anamkamata. Anayamalizaje? Utanunia watu, utachukia watu, utanungunikia watu. You must return to fight. Ni kurudi kupigana. Ni kurudi kupigana. Tumetangaza maombi ya siku 3 hapa, usiku na mchana. Tumeanza Alhamisi, Tukaingia usiku tukaomba. Ijumaa tuliomba mpaka tunaelekea kwenye saa 11. Nikasema hapa ni kuomba. Think about you. Hata kuchungulia mlango wa kanisa hujachungulia. Hata kuchungulia kusema hii vita lazima nipigane. Nini sababu? Ni mateka ambao umeshatekwa. Ni hatari sana usipoamua kupigana vita vya kiroho. Ziko sababu ambazo ama tunapoamua tukianza kupigana vita vya kiroho, nimesema kabla hatujaanza kupigana vita vya kiroho, na ili upate shauku na kuamua kupigana vita vya kiroho, ziko kanuni ambazo unatakiwa uzibebe mwenyewe. Unatakiwa hivi vitu uwe navyo, hizi kanuni uzibebe kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho. Nilisema kanuni namba 1, lazima uamue kukusudia. Hatua ya kuanza kupigana vita vya kiroho, hatua namba 1, kusudia. Kuna nguvu kubwa ndani ya kukusudia kitu. Utakapoamua kuanza kupigana vita vya kiroho, hatua namba 1, kusudia. Kama unaishiki dunia hii bila kutambua neno kukusudia, unaishi kwenye dunia ambayo hautaona mabadiliko kwako. Kusudia, ishi ukijua kwa nini ninaamua kupigana vita. Nimekusudia kuwa mtu mwingine, nimekusudia. Na ndio maana mtu yeyote ambaye amekusudia jambo anaweza kaenda zaidi hata na lile tangazo ambalo tumelitangaza kanisani. Kama tu ukiamua kukusudia utofauti katika maisha yako, unaamua kukusudia huu mwezi wa 8 lazima niwe mtu mwingine katika imani. Lazima kabla mwaka hujaisha nimekusudia nipate hela kadhaa, nimekusudia kujenga, nimekusudia kuwa mtu wa aina fulani katika maisha. Neno kukusudia ina nguvu kubwa ya kumpa mtu uamsho mwenyewe mpaka aone kile anachokusudia. Ukiona mtu ambaye anatenda leo anaacha, anatenda leo anaacha, ni mtu ambaye hajakusudia kitu katika kile anachokitenda. Ukiona muumini anayehudhuria leo aji, kesho kutwa aji, anapotea, hajakusudia kitu fulani katika Bwana. Tunatembea kama walokole ambao hatuna kusudi ambao tumekusudia katika Bwana. Ukitenda jambo lolote ambalo lina nguvu ya kusudia, lazima utaona mabadiliko na utaona ushindi ndani ya ile kitu. Je, umekuja kanisani kusali ama umekusudia kitu katika ibada? Kuna tofauti ya watu ambao wamekuja kuhudhuria ibada na kuna tofauti ya watu ambao wamekusudia kwenda kwenye ibada na wamuone Mungu akitenda juu ya maisha yao. Can you tell me that umekusudia nini kwa ajili ya ibada ya leo? Kila jambo utakalolikusudia lazima litadhibitika kwako. Litadhibitika kwa maana umelikusudia. Lolote unalolitenda, anza angalia moyoni umebeba nini juu ya lile jambo. Kusudi lako ni nini? Umekusudia kuwa nani? Umekusudia kufanya nini? Umekusudia kutenda lipi? Mtu aliyekusudia vitu fulani si lazima ainuliwe na mtu ama atiwe moyo na mtu, maana ni yeye mwenyewe amekusudia. Lazima ibada ya leo sitotoka mpaka nimuone Bwana. Watu waliokusudia wakina Ana, kilio cha maombi ya Ana alikusudia mpaka Mungu alijibu. Na ndio maana wengine walirudi nyumbani, lakini yeye alibaki akiomba. Na alikuwa na desturi ya kuomba kikaa nyuma, alitoka nyuma akasogea mbele. Anaomba, anaomba. Eli anamwambia, wewe mwanamke mlevi utaacha ulevi lini? Akasema Usinizanie mimi mtumishi wako nimekunywa kileo ama divai, bali na mimina moyo wangu katika Bwana, kwa sababu ni mtu mwenye huzuni. Nimekusudia kuomba mpaka nimwone Bwana, ama nife ama niwe hai, lakini mpaka nione. Sitoki hapa. Kama na wewe utaondoka utaniacha, uniache hapa, mimi sitatoka hapa. Nimekusudia mpaka nimwone Mungu ambaye nimemhitaji muda mrefu. Eli alipoangalia akasema, huyu mama hakuna atakayemzuia, kwa maana amekusudia kuona upenyo. Akasema, na Mungu wa majeshi akujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Wangapi hapa mnakusudia Mungu atende juu yenu? Wangapi hapa mnakusudia mabadiliko juu ya maisha yako? Na hapo ndipo utaona kuna mtu anakuja kanisani, yani yuko nomo. Kanisa la kiroho hautaki kuja ukiwa nomo. Kanisa la kiroho 95% ni wewe ndo sababu itendeke. 5% tu zipo kwa mchungaji, lakini 95% ni wewe, maana Mungu huona imani yako wewe ili atende. Mimi kanisa linaga shida, mchungaji anaga shida, lakini imani yako wewe ni sababu ya kanisa na baraka iende kwenye maisha yako. Unakusudia nini? Nini unakusudia? Umekuja unakusudia nini? Watu waliokusudia ni watu wasiopoa. Maana anaenda, nimekusudia leo mpaka nimwone Bwana. Ana alikusudia akasema haiwezekani. Penina amezoea kunitusi na akajua hizo vita vya kimwili, sina haja ya kwenda kushindana na Penina, sina haja ya kwenda kujibishana na Penina, sina haja ya kwenda kutukanana naye. Lazima hivi ni vita vya kiroho, na nimetoa sadaka muda mrefu, sitaki kutoa kikawaida. Nitaenda mpaka kanisani pale, nitaomba kiasi kwamba kama nikufia pale nifie pale. Kuna watu wanakusudia maisha yao kubadilika. Why are you simple to God? Kwa nini usije kwa Mungu kidiplomasia? You are not better than God. Wewe sio mwema uzidi ya Mungu. Usije tu kikawaida. Usione unakuja kikawaida kwa Mungu. Unapokuja, unapokusudia, utajishusha na utanyenyekea kwa sababu umekusudia kwa ajili ya Bwana. Usije kawaida. Kwa nini unanungunika, unalaumu? Ni wewe umekusudia nini? Biblia inasema hivi katika Ayubu 22 na mstari 28. Ayubu 22 28. Hii ndio inasumbua, inatusumbua kwa aina ya watu. Mtu akusudii maisha yake mabadiliko. Ukikusudia mabadiliko juu ya maisha yako, utajua changement ya maisha yako imo ndani ya Mungu. You'll be serious na Mungu. Usifanye vita na watu. Ayubu 22 na ule mstari wa 28. Biblia imeandikwa, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Na utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kumbe mwanga wa njia imo ndani ya mtu aliyekusudia. Mtu aliyekusudia jambo huona tofauti na mtu wa kawaida. Uliyekusudia huu mwaka lazima nitende hili, kwa wengine watasema haiwezekani, lakini kwa wewe uliyekusudia utasema lazima nipigane. Nimekusudia kushindana na mizimu na uchawi na uganga wa kwetu mpaka nizishinde. Hata kama wakikupiga mara ngapi, hautakubali kushindwa. Utasema lazima nitoke kwenye laana ya ukoo, maana nimekusudia. Hata kama wakiinuka unaanza wakakupiga, utasema si lazima mama yako akutie moyo. Utasema mimi nimekusudia, nitajiinua tena nipigane nao. Ndio maana Biblia inasema hivi 29, hapo watakapokuangusha utasema, sio watasema, utasema wewe kuwa nitainuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Sikiliza, kuna Kuna vitu vikubwa hapo, kuna vitu vikubwa kama vinne. Namba moja, kukusudia. Beba kukusudia. Ukikusudia kuna kitu kudhibitika. Utadhibitika ndani ya kukusudia. Ina maana utaimarika. Mtu aliyekusudia, lile neno kukusudia linamuimarisha hata kama ni dhaifu. Ukiwa kama wewe ni mnyonge, hauna hela, hupo kawaida, lakini umebeba neno kukusudia kuibadilisha maisha yako, kuinua uzao wako, watoto wako, kwa sababu nafsini mwako umekusudia. Lile neno kusudia linakuletea kudhibitika, kuimarika. Utaimarika hata kama wewe ni dhaifu. Utasimama, utaimarika hata kama wewe ni mnyonge. Kwa nini? Nimekusudia kutoka kwenye matusi na matukano. Nimekusudia kutoka kwenye manyanyaso na masimango. Nimekusudia nitoke kwenye uadui wa mashetani wa kifilisi ambao umeniharibu. Nimekusudia mpaka nione mabadiliko yangu. Umekusudia, lile neno umekusudia linaanza kukujenga moyo wako. Hebu sogea. Linaanza kutumika kwenye mishipa ya damu, kwenye mishipa ya maji, kwenye nyama za mwili, kwenye mifupa. Unasikia moyo unakuwa jasiri, nitapigana naye. I'll fight. Mtu anakuangalia yule wewe, yule bouncer, utapigana Mfilisti huyu Goliati, mtu wa vita tangia ujana wake. Anamwambia mfalme Sauli, usizimie moyo juu yangu, mtumishi wako nimekusudia. Aya. Hebu nani anaongeza makofi tena hapo? Nisikie makofi tena, neema itembee kwako. Nisikie makofi na vigeregere, baraka itembee kwako. Watano watakayeongeza makofi, naona neema ya kudhibitika kwao. Pokea nguvu ya kudhibitika. Haleluya. Anamwambia Sauli, asizimie mtu kwa ajili yangu. Mimi nimethibitika, nimekusudia kumpiga Goliath. Watu wanaangalia, wanasema kwa udogo wako, alafu wewe you are very handsome. Watu wazuri hawapiganagi vita vya namna hiyo. Watu wale wakorofi sura zao ndio wanapigana vita. Ambia wewe usizimie moyo, mimi nimekusudia mabadiliko. Mgeukie jirani yako mwambie unakusudia nini wewe? Hebu mgeuke, mshike mkono. Can you touch him? Can you touch her? Mshike mkono, sijasema mwachilie. Mwambie unakusudia nini mwezi wa 8. Mwambie unakusudia nini mwezi wa 8. Kuna mtu hapa anakusudia. Hebu shika mkono. Mwambie unakusudia nini mwezi wa 8. Kuna kitu nakusudia mwezi wa 8. Sikiliza, ili lifanyike hautapata kuimarishwa nje. Hautaimarishwa nje, hautaimarishwa na jirani, hautaimarishwa na mtu yoyote. Neno la kukusudia litadhibitika kwako, utaimarishwa na hilo neno.
Amen.
Utaimarishwa na hilo neno. Ukiona mtu ambaye anaingia kwenye ulingo wa vita akiwa nitapigana nitashinda, hajakusudia vita. Hajakusudia vita. Hajakusudia. Ukiona mtu ambaye anasema hivi nitaweza kuoa, nitaweza, hajakusudia kuoa. Ukiona mtu yoyote ana wasiwasi, ana imani haba, ni mtu hajakusudia. Ukiona mtu mwenye mashaka shaka hivi, hajakusudia. Mtu yoyote asikudanganye amekosa muda. Mtu yoyote asikudanganye sikuweza. Mtu yoyote asikudanganye kwamba nimeshindwa. Mwambie hivi, haujakusudia.
Ningesikia makofi ya utukufu. Asikudanganyi mwanaume ama mwanamke, asikudanganyi wa njano ama mwekundu au mweusi. Mwambie tu haujakusudia kuja leo. Haleluya. Aliyekusudia iwe mvua, iwe jua, iwe upepo, iwe foleni, iwe jam, iwe hamna nauli, amekusudia lazima nitafika kanisani, lazima nitaenda. Angalia maisha yako yanaharibikia wapi, unafanya vitu kawaida ukusudii. Geukie mwenzie mwambie, wewe kwa hali yako wewe utaleta mabadiliko wewe kwenye maisha yako na familia yako. Mgeukie kabisa, mwambie wewe jinsi ulivyo, wewe kwa hali yako wewe utaleta mabadiliko, wewe kwa hali yako wewe. Wewe Paulo utajenga, ukusudie. Aliyekusudia yeye ana njia yake anayoona, kuna nuru inamzukia, kuna nuru anaiona yeye. Mwezi wa 8 naachilia nuru itembee na wewe. Ondoka uangaze kwa damu ya Yesu. Nuru yako imezuka mwezi wa 8. Haleluya. Haleluya. Nataka nisikie watu ambao wako active. Sema amen. Sema tena amen. Inua mikono yako miwili juu. Sema Roho Mtakatifu. Inua mikono, fumba macho. Nataka mtu leo nimwamshe. Sema Roho Mtakatifu, naomba nibebe neno la kusudia.
Roho Mtakatifu, naomba nibebe neno kusudia.
Sema Roho Mtakatifu, nipe neno la kukusudia ndani ya moyo wangu.
Mtakatifu, nipe neno la kukusudia ndani ya moyo wangu.
Sema tena Roho Mtakatifu, naomba nikusudie leo kutoka moyoni mwangu, nikusudie mabadiliko, nikusudie maisha mema.
Roho Mtakatifu, naomba nikusudie leo kutoka moyoni mwangu, nikusudie mabadiliko, maisha mema.
Nisikilizeni, nisikilizeni. Kuna vitu nasikia kuumia nafsini. Naumia kwa mwanandoa, naumia kwa mwanamke wa ndoa, naumia kwa mwanaume wa ndoa. Hebu niangalie. Niangalieni. Naumia sana kwa mtu ambaye hana mipango iliyokusudiwa. Iko kawaida. Naumia sana kwa mtu wa namna hiyo. Vitu hatarini, vitu vikubwa vimo ndani ya watu waliokusudia. Vitu vikubwa havimo ndani ya watu ambao wanaenda tu kwa sababu wameambiwa twende, na mimi naenda, na mimi nataka na mimi niolewe. Havimo ndani ya watu wa namna hiyo. The big things, big successful, big house, big car, big successful imo ndani ya waliokusudia. Kama uko sipo wewe unakusudia leo kwa Mungu, kesho haupo au kusudii. Unalizika na simple life ulionayo. Siku mimi nikilizika nayo hali, sijui nani awe anikumbushe, nani aniambie baba, mbona umeona kawaida? Sikiliza, kwa jinsi ninavyokusudia kuitumikia kazi ya Mungu. Niko hapa mwenzenu, mimi ni mweu katika Bwana. I'm a crazy. Haujui tu mimi ni chizi katika Bwana. Na uchizi wangu nafikiria mengi kiasi kwamba akili huwa inacheza mpaka nahisi kama kuna vidudu vinatembea akilini. Ni pale tu kuna jinsi nakusudia kitu. Ukipata watu 5, 10, 20 uliosimama wanakusudia jambo, utaona jinsi hali itakavyothibitika. Mke na mme wakisema hivi, huu mwaka tutajenga, na wamekusudia, watajenga hata kama wana hela.
Nakwambia mke na mume wakikaa, bwana, huu mwaka lazima sema wewe unakusudia, alafu mkeo yuko simple, achana naye, usimuhusishe, mwache. Kwani umezaliwa naye? Acha aende kama yeye. Kusudia wewe. Kuna vitu vingine mwanga ukianza kutokea ndo ataanza kuona kumbe mtu alikuwa sahihi. Akiona mwanga umeanza, njia imeanza, hapo ndipo kama ana akili aungane na wewe. Kama ana akili atajitengatenga. Mwambie mjinga kufa mwenyewe. Unisikilize, naongea kwa kumaanisha kutokusudia ndo sababu watu hatuna ile kukusudia. We are simple, tunaona kawaida. Mimi nakusudia jambo, wewe uko kawaida. Ukiona mwanaume wako uko kawaida, mke wako kawaida, achana naye. Piga ulichokusudia wewe. Biblia inasema hivi, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, sio kwenu, kwako. Ni wewe uliyekusudia. Akikusudia na yeye litathibitika kwake, na mimi nikikusudia litathibitika kwangu. Ina maana nikikusudia mimi, wewe usipokusudia, mimi ndo litathibitika kwangu, sio kwake. Haleluya. Barikiwa mwanangu, na lithibitike kwako kwa jina la Yesu. Mimi ndo litathibitika kwangu, sio kwako. Na sikia Biblia inakwambia, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga utaangazia njia zako. Sikiliza Biblia inavyoongea, mstari ule wa 29 inakwambia hivi, hapo watakapokuangusha, mtu aliyethibitika na mwanga ukimwangazia njia, kuna watakao kuangusha. Utaangushwa na maneno yao, utaangushwa na vijembe vyao, utaangushwa na dharau zao, utaangushwa na kauli zao. Lakini usisimame, usisubirie wakuinue tena. Sema moyoni mwako ya kwamba nimekusudia kufanya hili, nitainuka tena, nitasimama tena, nitaenda tena. Natabiri mtu mmoja asimame tena kihuduma, asimame kibiashara, asimame kikazi, na uone. Haleluya. Shakate karabayapa shanda mandereboshapa. Watakuangusha, si lazima wakusukume. Watanena maneno kukuangusha, wataleta vijembe kukuangusha, wataleta kauli kukuangusha, lakini wewe utasema nafsini mwako, nitasimama tena. Aya, aya. Barikiwa. Setekerebo shatapa. Yenerebo shakapapa. Nani iko tayari kusimama tena hapa? Nani atasema nitainuka tena? Natabiri uinuke tena kiuchumi. Inuka tena kiuchumi. Haleluya, my God. Inuka kimaendeleo. Waliokuangusha mizimu ya babu yako na mama yako, natabiri kwenye ulimwengu wa roho uinuke tena. Natoa tangazo na itatembea kwa wale ambao wapo in network. Natabiri hili tena, waliokuangusha na uganga wao na uchawi wao, natabiri uinuke tena. Oh! Okorina mama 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 seterabo. I prophesy again, inua mikono yako juu. Walio kwa matambiko yao, kwa elizi zao, natabiri la uinuke tena. Haleluya.
Amen.
Poko shakatarabo. Inua mikono yako natabiri tena. Waliokuangusha kwa kukudhulumu, wamekudhulumu mali yako ili uanguke, natabiri uinuke tena. Haleluya. Aya.
Nafsini mwako nimekusudia kwenda tena. Naomba yale madeni yasikuangushe. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka, inuka tena, tena. This is power. Rekataraboshaba. Nasikia upako wa kumwinua mtu, upako wa kumwinua mtu aliyekandamizwa na madeni, aliyekandamizwa na madeni. Leo na kuinua tena, leo na kuinua tena, leo na muinua mfanya biashara hapa, leo na muinua mama aliyekuwa na neema kubwa. Nainua wabunge, nainua madiwani, nainua wafanyakazi, nainua wahubiri, nainua wahubiri. Hey, shekaterabo yenda mama rekatarabo shapa. Na kuinua leo tena. Nenda hadi mataifa ya mbali, nenda Ngara mataifa ya mbali, nenda South Africa, nenda Marekani, nenda Korea, nenda Uingereza. Inuka tena.
Amen.
Oh. Shekaterabo salama manderebo sheketerebo endarabo. Haijalishi umeangushwa katika mitihani yako, ila nakutabiria leo tena, hata kama umefeli mitihani, hata kama mwanao umefeli, naachilie nguvu itembee, uinuke tena. Ah! Oh! Mama. Mama. Upako kuinuka tena utembee. Watumishi wa Mungu inuka tena, wahubiri inuka tena, masomo yako yainuke tena, waombaji inukeni tena, waimbaji inukeni tena, walimu inukeni tena, wainjilisti inukeni tena, wabunge inukeni tena, wafanyabiashara inukeni tena, wafanyakazi inukeni tena. Katikati ya waliokuangusha wewe utainuka tena. Katikati ya waliokusukuma wewe utasimama tena. Usate ikanderebo yanama irabo shanamama ikaterebo shatirabo inama okorobo shatarababa inamateshaba. Naona familia mama mmoja anainuliwa. Naona shata. Naona familia moja inainuliwa tena. Naona watu wanainuliwa tena. Naona mafuta kuinuliwa tena. Waliokusukuma unainuka tena. Sukota karabo shana mama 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 shata. Shama. Jesus. Jesus. Angalia watu wanne, mwambie kusudia. Mwambie kusudia, kusudia. Mwambie kusudia, usisikilize maneno yao kukuangusha. Kusudia, usisikilize maneno yao ya kukuangusha. Usisikilize yale ambayo yanataka kukuangusha. Usisikilize yale, kusudia. Mwambie kusudia. Usisikilize ile aibu, yale maneno yao, kusudia. Naye Mungu atakuthibitisha, haleluya. Naye Mungu atakuthibitisha, haleluya. Mwenye haki yangu ataanguka mara 7, haya atainuka tena. Kama ameanguka mara moja, bado 6 ipo. Kama ulianguka mara 2, bado 5 ipo. Kama ulianguka mara 3, bado 4 ipo. Kama ulianguka mara 4, bado 3 ipo. Haitaisha mpaka utainuliwa tena. Hazitaisha zote, utainuka tena. Mama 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 Naombea kanisa hili, nakuombea wewe mama, nakuombea wewe baba, nakuombea wewe mhubiri, nakuombea wewe mtumishi wa Mungu, nakuombea wewe baba wa familia, nakuombea wewe mama wa familia. Bwana kuinue tena. Aibu yako iondolewe mwezi wa 8. Aibu yako iondolewe mwezi wa 8. Naachilia mafuta kuinuka tena. Bwana kuinue tena. Haleluya. Hebu simama ushangilie. Naiona Yeriko imeanguka. Simama ushangilie, sema amen. Sema amen. Nataka mtu mmoja anayeshangilia mafuta yatembee kwake. Sema amen. Shangilia kwa vigelegele na vinumbi na vinanda. Sema amen. Wababa pigeni wababa pigeni miluzi. Haleluya. Ya Bwana ipenye ndani yako. Uwepo wa Bwana upenye ndani yako. Mafuta yapenye kwako. Umedhulumiwa sana, Bwana kuinue tena. Kusudia uinuke tena. Haleluya. Anayeweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha dakika 3. Nena kwa lugha dakika 3, kuna jambo lathibitika. Unaweza kushandaraizi, shandaraizi. Unaweza kunena kwa lugha, nena. Ina materaboshapa. Nani anayenena kwa lugha hapa? Nena kwa lugha kama unaweza. Wekataraboshapa. Ine mama marabosha terababoshapa. Nena kwa lugha wewe. Tifu wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu. Shakataba. Piga Bwana Yesu makofi ya utukufu wake. Piga Bwana makofi ya utukufu wake. Hebu mgeukie mwenzio mwambie mimi nimekusudia, mwambie nimekusudia. Mwambie nimekusudia sitakuwa masikini. Mwambie nimekusudia kujenga. Mwambie mwenzio nimekusudia kufanikiwa. Mimi sitakuwa ombaomba. Mwambie nimekusudia kwenda. Mgeukie yoyote yule unayemuona, mwambie nimekusudia mimi siogopi maneno yako, siogopi maneno ya watu, nimekusudia. Shetani hawezi kumpinga mtu aliyekusudia. Mizimu haiwezi kumshinda aliyekusudia. Uchawi hawezi kumwangusha aliyekusudia. Uganga hawezi kumshinda aliyekusudia. Wajapokusanyika makumi elfu pamoja na wewe, Bwana atawaangusha mbele yako. Hakuna uganga na uchawi unaweza kumshinda aliyekusudia. Hakuna mapepo yaliyopewa kafara na vyakula itamshinda aliyekusudia. Leo mwanga wa njia yako. Haleluya. Aya.
Mshinda aliyekusudia? Nani atakayemshinda aliyekusudia? Mchawi yupi atakushinda? Umekusudia kumwangusha, umekusudia kumtoa pale, umekusudia kumpiga. Nani atakayemshinda mtu ameingia ulingo wa vita kwa kusudia ashinde? Utampiga, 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 ataanguka, lakini amekusudia kushinda. Atasema nafsini mwake, nitainuka tena. Anainuka tena. Utampiga, atapigwa na madeni, atapigwa, anasema nafsini mwake, haijalishi nadaiwa benki ngapi, nitainuka tena, nimekusudia ni kwenda tena. Unaona, anaanza tena na 200, 300, atapigwa, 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 anasema nitasimama tena. Ataanza ujenzi, atakusudia Mungu wangu. Mtu aliyekusudia ashindwi. Katika kusudia, watu wa Mungu, naomba ukusudie leo kupiga adui yako na atakuachia. Unasema baba, nimeshindwa. Au hujakusudia wewe. Leo samani, mtu wa Mungu, mtumishi, unaniita mtumishi, ukome kuniita mtumishi. Mimi niite nabii ama baba. Mtumishi, una mtumishi wa serikali, una mtumishi wa mifugo huko, mtumishi sijui mtumishi wa nani. Wewe niite mimi nabii, ukishinda niite baba, ukishindwa kaa kimya.
Amen.
Kadiri unavyompokea mtu wa Mungu ndivyo yale mafuta yake yanavyokuja kwako. Inategemea unampokeaje, ndivyo mafuta yake. Maana kadiri unavyonipokea na mimi pia nitajisikia kitu fulani nikiachie kwako. Wale malaika watatu Ibrahimu wasingewapokea vizuri, wasingetamka neno la kumfungua Sara. Angalia unampokeaje mtu wa Mungu. Sema amen. Kusudia jambo na litadhibitika. Namba 2, hatua ya pili, kuamua kupigana vita. Nataka niombe na watu hapa. Hatua ya pili yawe kuamua kupigana vita. Nimesema hatua ya kwanza kusudia. Hatua ya pili, beba shauku, inua shauku, inua shauku. Wakristo wengi shauku zao kwa Mungu zimekufa. Shauku yako ni sababu kubwa ya kuamua kufanya makubwa kwa huyu Mungu ambaye tunamhitaji siku zote kwenye maisha yetu. Inategemea sana shauku yako ni aina gani. Katika shauku ziko shauku ya aina tatu. Kuna shauku baridi, na kuna shauku ya moto, na kuna shauku ya vuguvugu. Shauku tatu. Kuna shauku ya baridi, na kuna shauku ya moto, na kuna shauku ya vuguvugu. Mtu mwenye shauku ya vuguvugu kwa Mungu atakiwi na astahili, anatapikwa. Mtu mwenye shauku ya baridi ni mtu anayepoa mpaka bakteria wa kiroho na valiasi za kiroho zinamwingia na kumharibia hatua ya maisha yake. Mtu mwenye shauku yenye moto ni mtu asiyepoa na asiyenyamaza mpaka aone kile ambacho anakitaka akione. Tofauti ya Mkristo na Mkristo mwingine ni ile shauku iliyomo ndani yake. Unabeba shauku ya moto au shauku baridi. Mungu hufanya kazi na umuinua mtu ambaye amebeba shauku yenye moto ndani ya nafsi yake.
Shauku yako wewe ni sababu kubwa ikuhimize kutenda kitu, ikuhimize kuwahi kufanya jambo, ikuhimize kuwahi ibada bila kuhimizwa na mtu. Ukipewa appointment ya saa 4 utafika saa 2 kwa sababu una shauku ya kwenda kumsikia Mungu atasema nini juu ya maisha yangu. Kama tunaweza kuwahi ibada ni kwa sababu tu tunazo shauku ndani yetu ya kutaka kusikia Mungu atanisaidia nini. Ukiona unakuja kanisani kama desturi bila shauku, ina maana wewe hautamuona Mungu kwa viwango vinavyotakiwa, kwa sababu umeondoa shauku ndani yako. Mtu aliyebeba shauku na Mungu uone Jumapili inachelewa, utaona kama siku za ibada zimekuwa mbali. Wakati tu ukibahatika kupata neema ya kuingiliwa shauku yenye moto, utaanza kuuliza, hivi na leo kuna ibada? Unamwambia hamna. Ii, jamani, jamani, yani sifikiri kuna ibada. Utatamani kuja hata mwenyewe kanisani uombe, kwa sababu una shauku na Mungu. Ile shauku yenye moto. Mtu mwenye shauku yenye moto anajihimiza mwenyewe bila kuhimizwa na mtu yoyote. Mtu mwenye shauku yenye moto huingia kwenye mfungo bila kuambiwa kufunga. Mtu mwenye shauku yenye moto uomba mwenyewe bila kuhimizwa kuomba. Mtu mwenye shauku yenye moto uja mkesha bila kuangalia kinachoendelea, kwa sababu ana shauku yenye moto. Huwezi ukamzuia mtu mwenye shauku na Mungu wake iliyebeba moto, inamchoma kwenye kifua, inawaka moto kiasi kwamba anatamani sijui afanyeje, maana ile shauku inamkereketa. Watu wa Mungu, shauku ikifa, kila kitu cha kwako kitakufa. Sikiliza, hata kama nikiwa na jengo zuri la kanisa, alafu nikiwa na vyombo vizuri vya kanisa, alafu nikiwa na watu wazuri wa kanisa, shauku yangu ikifa na Mungu, nitaona hivi vyote ni bure. Nikija kanisani nitakuja najivuta, shauku imekufa. Na moja ya vita vya kiroho vya shetani juu ya maisha yako, anakuondolea shauku. Nikisema shauku, anakuondolea kiu. Anakuondolea kiu, ile shauku uwe na Mungu, shauku uwe na ibada. Siku ya ibada, nisikilize, siku ya ibada unajigeuza mara 5 mpaka uamke. Yaani unadondoka tena. Unadondoka tena, unaangalia saa, muda umekuacha, lakini kuamka sasa. Ukiangalia saa, time is over. Muda umefanyaje? Umeisha. Lakini how can you go there? Unajinyoosha. Jamani, mchungaji naye, unaona mtu ambaye anasha kuya anaanza kulaumu mchungaji. Mchungaji naye bwana, kila siku ibada tu, yani tukienda muda unaenda. Jamani. Twende tu bwana. Kama mke wako bado ana shauku atakupiga hadi nani mto. Inuka twende, si twende, twende. Niache bwana. Adui akitaka akushambulie anakuondolea kiu, shauku na Mungu. Nitoa mfano hivi. Mtu yeyote ambaye anaambiwa safari, mara ya kwanza mimi kupanda ndege, niyo mkweli, nilipoletewa tiketi ya ndege nilikuwa na shauku ya kufika airport mapema nisichelewe ndege. Natamani nipande ndege. Mara ya kwanza nilipoambiwa tiketi ya ndege, Cha ajabu, nilikuwa nachukua ile tiketi ya ndege naificha kwenye begi isiibiwe, naitunza mbali nisije nikaipoteza. Na shauku ya ndege. Baadaye tunaenda airport, nafika airport ya Dar es Salaam, aliyenipeleka akaambia Mungu akubariki. Hapo naanza shauku niingie kwenye ndege. Nilipoingia kwenye ndege, shauku naiona ndege. Nilipozoea nikaona kawaida. Nitaongea vitu vya msingi hapo, nisikilize. Kaona kawaida. Mgeukie mwenzio. Tena ningetamani aliye na mke wake na mume wake. Do you remember the first time you and your husband, you and your wife, the first time, do you remember it? Ile shauku ulikuwa nayo kwa mke wako, ile shauku ulikuwa nayo kwa mume wako. Do you remember that? Gideon, unakumbuka mwanangu? Moyo wako ulikuwa na shauku kwa mke wako mara ya kwanza. Unatoka Kasulu kwa miguu, unaenda ile barabara ya Erushingo, unatembea huko kumfuata ajaja leo mke wako kwa mguu na shauku ili aje au mke wako. Nani atakayemzuia mwenye shauku? Ukiona mwanaume anakuambia kwa kweli naona kama anashindwa, mambo ni magumu kukuoa, huyo tu akubeba shauku, hana shauku. Shauku inatengeneza vitu vifuatavyo, nisikilizeni. Shauku inatengeneza kitu kikubwa ndani ya nafsi ya mtu ambaye kinaitwa upendo. Shauku ni nguvu inayotengeneza upendo. Na narudia tena, familia za Kiafrika zimeharibika kwa sababu ya upendo umepungua. Mke ampendi tena mme, mme ampendi tena mke, ila wanaishi pamoja. Sababu kubwa ni nini? Ni shauku imepotea, shauku imeondoka. Adui amewashambulia, ameondoa shauku. Mwanaume anasafiri mwezi mzima, anarudi safari, mwanamke yani yeye tu ametulia. Ai, shetani huyu bwana. Leo tuko tayari kumponda. Tuko tayari kumpiga. Daudi, nitie moyo, tuko tayari kumpiga. Asagwe, adui akishambulia shauku inapotea. Unakuja na begi lako kutoka safari, mwanamke yuko pale anafua, wewe unakuja nalo, yeye yuko pale. Alafu baadaye karibu, anaambia mtoto mpokee babako hapo. Waafrika, hizi ma TikTok ya wafundishi. Haujawahi kuona mwanamke mmoja anampokea mke wake, mme wake akiwa tu mlangoni anaanza kuselebuka. Anacheza, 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 yani kumuona ndio kumpokea. Mwanaume aishanenepa tu sekunde mbili kabla hajapokelewa. Anaselebuka, anaselebuka, bado anamfuata, anambusu kidogo, anarudi mpaka aje ampokee. Mwanaume ameshapata raha duniani. Shauku inatengeneza upendo. Nisikilize. Ishi na mme wako, ishi na mke wako, kagua shauku yake, ikipotea mwambie wewe ni kitu kibaya. Namba mbili, shauku inatengeneza maamuzi mabaya ama mazuri. Shauku yako ikiwa yenye moto itakupa maamuzi mazuri. Shauku yako ikiwa ya baridi italeta maamuzi mabaya. Shauku yako namba mbili inatengeneza maamuzi. Mtu mwenye shauku huamua vizuri ama vibaya, inategemea shauku yake imebeba nini. Mwenye shauku yenye moto anaamua vizuri, mwenye shauku baridi anaamua vibaya.
Anaamua vibaya kwa sababu ya shauku. Inategemea amebeba shauku ya gani, kiu yake ni ipi. Shauku inabeba maamuzi, unaamua vizuri ama vibaya, tegemea. Namba tatu, shauku inabeba nini, pastor? Shauku inabeba yani kuwahi kutenda jambo kwa wepesi, kuwahi kutenda kitu, kuwahi kutenda kitu. Watu wenye shauku ama mtu mwenye shauku ya kwenda mahali hujidamka mapema. Aliyekuwa na shauku na ibada ya leo aliwahi mapema, na alivyowahi mapema, kuna wengine, nilimwona binti yangu moja ameona mimi nimeingia, akaanza kukimbia haraka. Kumbuka wewe shauku yako ya mwanzoni na Mungu wako. Yaani utawahi mapema kwa sababu una shauku. Utaamka mapema, unawahi shauku ya kwenda ibadani. Shauku utawahi. Kinachofuata, mtu mwenye shauku anabeba nini? Anabeba bidii. Mwenye shauku ana bidii. Shauku ikiwa bado ya moto utakuwa na bidii. Andika vizuri, nataka niombe na mtu. Mtu mwenye shauku ya moto ana bidii. Bidii inakupa shauku. Ile bidii, shauku inakupa bidii. Una bidii kwa sababu ya shauku ulio nayo. Sikilizeni. Uwa shauku sehemu zote unazozijua wewe, lakini usiue shauku wewe na Mungu wako. Uwa, ondoa shauku zote mahali popote unakojua wewe, lakini kuhusu wewe na Mungu shauku yako isipotee. Maana asili ya maisha yako ni Mungu. Ukianza kuona kazi zako zina muhimu kuliko Mungu wako, unaua kazi. Ukianza kuona mke wako ni muhimu kuliko Mungu wako, unaua mke. Ukianza kuona mume wako ni muhimu kuliko Mungu, unaua ndoa. Poteza shauku zingine, lakini usipoteze shauku na Mungu. Biblia inasema hivi, atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu mimi ataipata, na atakaye iokoa nafsi yangu kwa ajili yangu, atakayeangamiza nafsi yangu kwa ajili yangu ataiona tena. Ukiamua kuangamiza nafsi yako kwa ajili ya Mungu utaipata tena. Mungu anasema hivi, apendaye mke, apendaye mme, apendaye nani sijui nani zaidi yangu afai katika ufalme wangu. Shauku yako na Mungu ikoje? Ile shauku yako, mtu aliye na shauku utapambana, shauku isipotee. Ni vitu gani ambavyo vinaua shauku kwa haraka sana? Ni vitu gani ambavyo vinaweza kuua shauku kwa haraka sana? Namba moja, mazoea. Mazoea ni adui mkubwa sana ya kuondoa shauku uliyokuwa nayo juu ya mtu ama juu ya Mungu ama juu ya kanisa. Kwa wale ambao ni wageni wapya, mna shauku sana na huduma, mna shauku sana na ibada, mna shauku sana na Mungu. Kadiri unavyoendelea kuzoea madhabahu na kuzoea kazi ya Mungu, shauku yako inapotea. Mazoea inaua shauku katika ndoa, katika familia, katika nyumba za Mungu, mambo ya Mungu. Kuna watu anaona kuja kanisani ni kama anaenda kwa rafiki yake, ni kama tu anaenda kwa jamaa yake, ndio maana anakuja kawaida. Mwingine atalala umo umo na kuota, mwingine atachati na simu umo umo, Mwingine ataona kawaida. Unakuja kwa Mungu, tuna sifa usifu, tunaabudu uabudu, wale wa kuzunguka tu, tunaomba tuombe uombi. Mazoea ni adui mkubwa sana inaondoa shauku ndani ya mtu. Mke wako akikuzoea atatoa shauku kwako. Na katika watu wanaathirikaga vibaya sana ni wanawake. Unajua mwanamke akikuzoea ni mbaya. Mwanamke akikuzoea atakuona wewe ni kamtu, hata mtu. Ninaongea mwanamke, mimi sina mke. Simniangalie. Sina mimi na mke. Lalo utasema kwamba baba kwa sababu ya ana sina mimi naye. Daudi sina mke. Mwanamke hata kama ukimzidi miaka 40 mbele. Yaani unamzidi miaka mingapi? 40. Lakini akikuzoea atakuona wewe ni wa miaka 3, wewe ni kaivi. Atakujibu, atakutamkia lolote, atakuongea chochote na shauku yake itaondoka kwako. Na mbaya zaidi mwanamke shauku ikiondoka, hata kitandani mtalala mzungu wa 4. Wanawake msiposema eme itawajua, mtajijua wenyewe. Maana nataka uelewe vizuri. Ni heri shauku ya mwanaume iondoke, sio kwa mwanamke. Mwanamke shauku yake ikiondoka anataka kujibu mpaka ukahisi kwamba ukuzaliwa. Mwanaume ana stamina kidogo. Nyinyi wa mama naomba mrejeshe shauku za ndoa. Asiyesema yame shauri yake. Shauku mwanamke ikiondoka ni mbaya sana. Unaweza ukajishangaa mwenyewe, akupikii, akufulii, afanye chochote. Na ndio maana mzungu mtoto wake ni mume wake, rafiki yake ni mume wake, kila kitu ni mume wake. Sio kwa nini nimeenda huko. Mimi naongelea shauku ya Mungu. Wanafikiria hakunaga mwanaume mkubwa kwa mwanamke. Mwanamke ni mkubwa yule ambaye sio mkeo. Yaani ambaye sio mkeo ni mkubwa kwake. Hamjanielewa. Narudia kauli. Daudi, wewe ni mkubwa kwa mwanamke ambaye sio mke wako. Unamzidi. Simama kwanza Daudi vizuri. Sogea mbele mrafiki yangu. Unaona wewe ni mkubwa kwa Avelina. Wewe ni mkubwa kwa Benita. Wewe ni mkubwa kwa yule, lakini kwa Pasanem wewe sio mkubwa. Ni baby. Hivi kweli niulize swali hapo hapo. Naomba niulize swali. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke, wangapi wanapenda kuita waume zao baby? Mwanaume ndio anataka baby au mwanamke? Mwanamke ndiye anataka baby? Ah. Mimi usiniite baby guys. Unaona? Daudi sio mkubwa kwa Neema. Kabisa nakwambia. Neema anataka mfungia mlango, kaa nje. Usije hapa. Mwanamke hutakiwi kupoteza shauku ndani. Mwanamke akipoteza shauku ndani ana uwezo wa kuondoka na kwenda moja kwa moja kulala vyumba vya watoto. Kwa nini wanaume wengi wanatesekaga waongei? Si mko hapa nyie? Si mnatesekaga muongei? Mwanaume inua mkono juu na asimame. Kila mwanaume asimame. Labda kama kila mwanaume asimame hapa. Kila mwanaume asimame. Uwe na miaka 12 lakini ni mwanaume, simama. Unaona wanaume hawa? Na mimi nikiwemo, unatuona sisi wanaume hapa tunatesekaga tuongei. Na tunatesekaga sehemu moja tu, hatuongeagi.
Na msikilizeni, hakuna mwanaume anayeweza kuondoa shauku kwa mke wake kiurahisi. Asilimia wanaume wote mlioko hapa, sio rahisi kuondoa shauku kwa mkeo, hata kama ukiwa unaumwa, hata kama yeye akiwa anaumwa. Ila mwanamke ni rahisi sana kuondoa shauku kwako. Utafanyaje naisha kwa wako? Si unagunia momo. Ukikutana mwanaume mkorofi anakupiga vichwa, piga mangumi, mkikaa kwenye kikao mwanaume anashindwa kuongea. Kwa nini umempiga mke wako? Ana adabu. Ana adabu aje? Anadharau. Anadharau aje? Aniheshimu. Aongei. Wanaume na waombeni ujasiri. Wanaume msemeni amen. Hebu inueni mikono niwaombee. Mungu bariki wanaume wa kanisa hili na wa duniani kote. Wape moyo wa ujasiri kwa jina la Yesu. Wape ushindi na neema kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba ukae. Kosa la mwanaume, mwanaume huvumiliaga ndani. Kosa la mwanamke, mwanamke anaweza kakimbia ndani. Beba shauku na Mungu. Shauku ikipotea ni hatari. Kinachoua shauku mazoea. Ukimzoea Mungu shauku inapotea. Kumbuka shauku yako ya mwanzoni, wewe ulikuwa unaomba kiasi gani? Sasa hivi tunamzoea Mungu, unamzoea Mungu, unazoea kanisa. Unazoea. Unaanza kuona kanisa kama nyumba ya shule, kama nyumbani kwako. Mtu yeyote anayezoea kanisa na alaaniwe kwa jina la Yesu. Unasema amen? Labda ni wewe. Ogopa kuzoea nyumba ya Bwana. Ogopa kuzoea mtumishi wa Mungu. Mbaya. Tuliangalia, hebu naomba fungua Biblia kwa faida ambao kuwepo, fungua Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Nataka niombe hapa. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 29 na ule mstari wa 3, Biblia imeandikwa, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu. Huyu alikuwa na akiba ameweka. Mfalme huyu ni Mfalme Daudi. Kuna akiba aliweka kwa ajili ya nyumba ya Bwana kujenga, lakini kwa sababu ana shauku sana na nyumba ya Bwana, ana shauku sana na nyumba ya Bwana, akachukua tena fedha, akachukua tena dhahabu, akachukua tena fedha zingine, akazitoa tena. Kwa ajili gani? Ana shauku sana, nataka nyumba ya Mungu ikae vizuri. Washirika ambao wana shauku na nyumba ya Mungu, usafi wasingeonekana wawili hapa, nyumba ya Mungu hapa pangebadilika. Kila mmoja angeleta maua yake kanisani. Shauku yako iko wapi kwa ajili ya nyumba ya Bwana? Biblia inasema, ukisoma Hagai, Hagai anakuambia nyinyi mnaketi katika nyumba zilizo nzuri, tena mahali pazuri, lakini nyumba ya Bwana imekaa kwa hali ya kuharibika. Kwa sababu hiyo mnakula lakini hamshibi, mnapata mishahara lakini inaingia kwenye mifuko ya kutoboka toboka, mnakunywa lakini hamtosheki, kiu haiishi, mnavaa mavazi yanawachoma kama moto. Akasema pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba ya Bwana. Watu walio na shauku na nyumba ya Mungu, Hautamwambia kufanya usafi, hautamwambia kuleta mabadiliko, hautamwambia kushuhudia mtu. Shauku ikipotea, hauna muda kushuhudia ndugu yako kuja kanisani, hauna muda kumpigia simu, hauna muda wa kuongea naye. Hata kama amezimia moyo, hautaongea naye, maana wewe mwenyewe shauku haipo tena. Ni hatari washirika wa Kristo, shauku imekufa. Hatari sana. Niliongea mambo mengi hapa. Shauku ikifa, watu hawapokeaji. You never receive it. Hautapokea, maana mtu anapokea kulingana na shauku. Ushawahi kumpa mtu maji ya kunywa aliye na kiu na maji? Na ushawahi kumpa mtu maji ya kunywa ambaye ana kiu ya maji? Kuna utofauti, watu wa Mungu. Nani mwenye kiu na maji hapa? Nikikupa maji utakavyokunywa, utakunywa mpaka ushawahi kuona hicho kitu? Haleluya. Utakunywa kiasi kwamba mpaka mtu anakushangaa, kwa nini una kiu na shauku na maji? Akina ambaye ana kiu anakunywa kawaida na acha, anaiona kwanza ni chungu. Ukiona kiu na maji utaona maji ni machungu. Mwenye kiu na maji anaona maji ni matamu na hayamtoshi, mpaka anataka kitu cha baridi. Wewe una kiu na Mungu, shauku na Mungu imekufa, ndio maana upokei vya Mungu, shauku imekufa. Unakuja kanisani ni mradi. Tuangalie moyo wa shauku, hauna haya. Alafu ukitoka hapa unalaumu mchungaji anaga upako, kanisa lile hamna. It's not the problem of the church, ni wewe shauku yako imekufa na Mungu. Ona hapa watu wanaabudu, watu tunaabudu hapa. Sikilizeni, no right man to the gods. Hakuna mtu sahihi mbele za Mungu na hakuna mtu mkubwa mbele za Mungu. Hebu mniangalie, hakuna mtu mkubwa mbele za Mungu. Unapofika mbele za Mungu, ile shauku yako utakuwa mtoto kwa Mungu. Hapa tunasifu, mimi nakaa pale na sifu vinanishinda, nakuja mpaka hapa na sifu. Hakika kuna wengine nawaangalia, wengine wamekaa chini, naangalia wengine, nikimwangalia Lameki, yeye yuko zake tu za hivi. Nasema huyu anaga ile touch. Hata mweu akisikia muziki anatikisa mguu. Music is like a craze. Instrumental music inaweza kumfanya mtu yani like that. Shauku kwa Mungu kuna malaika wa zamu. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie hivi, kwa Mungu kuna malaika wa zamu. Mwambie ni neno, mwambie kwa Mungu kuna malaika wa zamu. Sasa iko hivi, haupokei tu mpaka mchungaji apande madhabahuni. Unapokea kulingana na zamu yako wewe, ambayo inategemea ni ipi upokee. Ikiwa kwenye zamu ya maombi ya asubuhi, malaika wa zamu anasimama pale. Mniangalie niwafundishe kitu. Na ndio maana Biblia inasema na malaika wa zamu andika. Malaika wa zamu anaposimama anaona nani anayeomba kwa zamu hii, ili niachilie baraka yake. Basi utashangaa wewe zamu yako ya kupokea ilikuwa ni asubuhi, imepita, hautapokea. Hii ni zamu ya wengine. Anaona nani anayeomba hapa vizuri, anaomba kwa bidii, anasema hapa hamna mtu, malaika anaondoka. Mungu, sijaona hapa kwenye zamu hii. Inakuja zamu ya kuabudu. Ikija zamu ya kuabudu, anaangalia nani ambaye malaika wa zamu ya kuabudu anasimama, nani anaabudu katika roho, nani anaabudu katika roho. Akiangalia hapa hamna yeyote, anaondoka. Hapo alikuwa analeta ndoa ya mtu, alikuwa analeta biashara ya mtu, alikuwa analeta pesa ya mtu, analeta kazi ya mtu. Na ndio maana kanisani unatakiwa uwahi zamu zote, fika mapema ili zamu zote, aujui zamu ipi ambaye malaika kuletea wewe ushindi. Hivi mbona mtu aseme amen? Inafika zamu ya sifa, anaangalia shauku ya mtu wa kucheza. Unaona mtu yuko hivi anazubaa, Unazubaa kwenye sifa, mtu kutembea tembea, mwingine ashatoka nje, mwingine wapi. Yaani labda ndio kwa zamu yako wewe ukimsifu, maana una moyo wa kiburi usifugi. Mungu amesema huyu leo akisifu tu tuone shauku yake inapita. Inakuja zamu ya neno la Mungu, zamu ya sadaka. Zamu ya sadaka, utoaji sadaka pia. Shauku ya nyumba ya Mungu haipo sadaka. Inakuja zamu ya neno la Mungu, unalala, hauna Biblia, hauandiki. Mpaka zamu zote zinaisha, unarudi hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Shauku imepotea. Fungua Zaburi. Niombe na mtu hapa. Fungua Zaburi. Fungua Zaburi. Ile andiko sitalipita, nalipenda. Zaburi 42. Nalipenda ile andiko. Kila mwenye Biblia fungua Zaburi 42. Mstari ule wa kwanza, kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji. Zaburi 42:1. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, Daudi anasema hivyo hivyo nafsi yangu ya kuonea shauku, e Mungu wangu. Namba 2, kinachoua shauku ukiwa kwenye kifungo cha nafsi. Mtu aliye kwenye kifungo cha nafsi anaga shauku tena. Maana kwenye nafsi kuna hisia. Mtu ambaye amefungwa nafsi, shauku yake haikuagi tena. Ana shauku na maisha yake mwenyewe, ana shauku na kila kitu. Kwa nini amefungwa nafsi? Inua shauku. Zaburi 82 mstari wa pili. Tuombe. Zaburi 82 na ule mstari wa pili, Biblia imeandikwa hata lini? Sorry. Zaburi 84. Zaburi 84 na ule mstari wa pili. Nafsi yangu imezionea shauku nyuya za Bwana, naam, na kuzikondea moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamuonea shauku. Shauku yako iko wapi na Mungu wako? Shauku yako isife mbele za Mungu wako. Inua mikono yako miwili, sema Roho Mtakatifu, nirejeshe shauku. Shetani akitaka kuua mtu anamwondolea shauku. Akifunga nafsi anafunga shauku. Ukitaka uanze kuona mabadiliko wewe na Mungu wako, rejesha shauku yako kwa Mungu. Fungua nafsi yako, pigana vita, fungua nafsi yako. Ingia kwenye maombi, fungua nafsi yako. Nataka hapa tuingie kwenye maombi ya kuifungua nafsi, ili nafsi yako iwe uhuru, shauku yako irejee. Nafsi ikikamatwa, ikifungwa, shauku inapotea. Na nafsi ni kiungo ambacho kabla hata ya mchawi hajafunga, wewe mwenyewe unaweza kufunga nafsi yako. Ukiwa mtu mwenye hasira, mtu wa kutokusamehe, mtu wa kunungunika kila wakati, inua mikono yako, fumba macho, randa katerebo shakapa. Maombi haya tunahitaji Bwana atufungulie nafsi ili shauku zetu zirejee. Jesus. Sheterabo shandi manderebo ya papa rakatapa. Jesus rakapashapa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nafsi yangu, nafsi yangu, rudi mahali pako.
Nafsi yangu, nafsi yangu, rudi mahali pako.
Nafsi yangu, toka kifungoni.
Nafsi yangu, toka kifungoni.
Naomba tusimame sasa. Naomba tusimame. Kama utakuwa tayari kuifungua nafsi yako, utaona shauku. Kama moyo wako uko tayari kuifungua nafsi yako, Shauku yako inarejea. Nafsi ikifungwa, shauku huwa inapotea. Mama mama shakapa. Tunataka tuombe maombi ya kuitoa nafsi kifungoni ili shauku zetu zirejee tena. Yawe sharabo. Simama, kila mtu asikae. Huu ndio muda mwafaka. Kila mtu asikae. Simama kila mtu, alafu inua mikono yako, fumba macho yako. Nafsi ikiwa matekani, lazima shauku huwa inapotea. Ndio maana nafsi yangu ya kuonea kiu. Nafsi ikifungwa, shauku inapotea. Na nafsi ina uwezo wa kufungwa kwa njia nyingi sana. Kutokusamehe, manunguniko, chuki na hasira inaweza kaifunga nafsi yako. Sema kwa damu ya Yesu. Oh yes. Yes. Nataka wale ambao wako serious na maombi, kuna aina maombi nitaifanya hapa. Baada ya wewe kuchangamka, naomba kila watoto wote wasimame waombe, na geti lifungwa, sitoke mtu nje. Kama kuna watu nje waingie ndani. Nataka network hii, nafsi yako ifunguke leo, ile kiu yako na Mungu ikurejee tena. Maombi yatakayefungua nafsi yako ni maombi utakayoomba mwenyewe kwa kusudia kuomba. Usiangalie jirani, usiangalie mtu. Pata upenyo moyoni mwako mwenyewe. Omba mpaka usikie upenyo moyoni. Feel it. Sikia mpaka upenyo. Aya. Sikia upenyo moyoni. Usitoke hapa kama mtupu leo. Leo lazima ujilazimishe mpaka usikie upenyo. Yaani nafsi yako ifunguke, iachilie. Usikie moyo umeachia. Unaanza kumtamani Mungu wako aliye hai. Aya. Kiu yako ianze kurejea na Mungu wako. Kiu ya kuomba, kiu ya ibada, kiu ya kutoa sadaka, kiu ya zaka, kiu ya kutumika. Ile shauku yako uliyokuwa nayo uanze kuisikia tena. Nataka niombe, nasikia kuomba, nasikia kutumika, nasikia kufundisha, nasikia nimtolee Bwana. Ai, ai, oh, oh. Oh, rabo, shike, te, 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 te. Te, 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 rebo, shika, pa, pa, pa. She, te, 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 te. She, te, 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 rebo, shapa. Maombi haya yatamsaidia yule ambaye anakusudia, yeye mwenyewe amekusudia na anataka yeye mwenyewe asikie upenyo, ile furaha arejee nafsini mwake tena, ile furaha ya wokovu iliyopotea ikarejee ndani ya moyo wako tena. Aya. Kuna namna unahudhuria ibada, lakini ile furaha ya Bwana haipo tena ndani. Ile furaha wewe na Mungu wako hauisikii tena ndani yako. Ile amani ya wewe na Mungu hauisikii ndani yako. Unatakiwa ufungue moyo wako leo mpaka usikie upenyo. Ni wao kuomba. Sikiliza kwa makini. Maombi haya masharti yake, hautaki kuomba kimya kimya, unatakiwa utoe sauti. Unapotoa sauti, hata kama ni ya kulia, kadiri utakavyotoa sauti yako, hata kama ukisikia kulia, lia sana kwa sauti. Ukisikia kupiga kelele, piga. Ukisikia upenyo, you'll feel it hapa. Ukisikia moyo umefunguka, ina maana ulimwengu wako wa roho, anga yako imefunguka. Na Funguka, ina maana mbingu zimefunguliwa za mtu mmoja. Ai. Na mbingu ikifunguliwa, kuna sauti ya utambulisho itamtambulisha mtu mmoja hapa duniani ya kwamba yeye ni nani. It depend on you. Ondoa ugumu wa moyo. Yote yaliyokushikilia nafsini mwako ondoa. Manunguniko, roho ya kutokusamehe, chuki, kiburi, ondoa. Fungua nafsi yako, umwambie Baba, nakutaka leo, nafsi yangu inakutamani leo, Jehova Nisi. Nani aliyebeba shauku ya Bwana leo? Nataka nione wale ambao they are ready to receive. Sitaona mtu anatulia hapa, nitasikia watu wanaweza kunena kwa lugha hapa. Maana unaponena kwa lugha kuna jinsi unafungua misingi ya ulimwengu wa roho, kuna jinsi unaifungua nafsi yako iliyekamatwa mateka. Kuna namna hapa hautanyamaza. Haya kataposhapa. Oh. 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 Na hapa utaenda utainua nyumba yako leo. Baada ya maombi utainua familia yako. Baada ya maombi utamfuata ndugu yako. Baada ya maombi utaanza kubeba vitu ambavyo vilikuwa vimeshapotea juu ya maisha yako. Yes. Naona watu wawili watatu, kuna nguvu inaanza kuwatembelea. Naona watu wawili watatu, kuna ile shauku, anaanza kutamani kupiga kelele aombe. Hao ndo Mungu anawatafuta, hao ndo Roho Mungu anawatazama. Hii ni zamu ya malaika ameshatembea hapa. Naona mbingu imefungua malaika wa zamu wa majira haya, ameshashuka kwenye madhabahu, anataka aachilie kwa watu ambao wako tayari kupokea kwa zamu yao. Ai, ai, hey, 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 hey. Nani atamzuia huyu mama? Nani atamzuia huyu mama? Anataka muone Mungu aliye hai. Tumeshuhudiwa matendo yake mengi, tumeambiwa ameokoa wengi, tumeambiwa amefungua wengi, na mimi na shauku ya kuona, ya kuona, nina shauku ya kuona. Naona mtu mmoja hapa, Roho Mungu anaanza kumtembelea. Kuna mwanamke mmoja Bwana anataka kumuonesha uzuri wake. Utashibishwa leo na sura yake, utashibishwa leo na sura yake. Ile kiu yake ilipotea ndani yako muda mrefu, leo anairejesha, maana anataka kusaidia. Ukisikia kulia wewe lia, ukisikia kupaza sauti paza, ukisikia vyovyote wao usiogope, usijizuie, maana ni yeye mwenyewe ameshuka na anataka seme na wewe. Nataka nisikie waombaji hapa. Kuna mtu anataka abadilishe maisha, kuna mtu anataka inue familia yake tena. Umeshushwa muda mrefu, umedharauliwa muda mrefu, umesimangwa muda mrefu, umeonekana uwezi biashara, uwezi huduma, lakini kwa shauku yenye moto leo utatembea kama wanasimba, utatembea kama wale wakoma wanne walioamua kwenda kuikabili jeshi la Washami, na wao leo utapokea nguvu. Ndio, ona huyo hapa anaanza kupokea. Ndio, ona roho amemjaa huyo. Ona huyo mama anaipokea. Ona huyo mama anaipokea. Ona huyo mama anaipokea. Fungua kinywa wewe. Shatapa aya. Yes. Ndio. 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 Utarejea mahali pako leo. Unarejea kwenye heshima yako leo. Unarejea sehemu yako. Vipaji vilivyokamatwa, vipaji Rejea. The way I feel, namna navyosikia rahisi kupaa rekataposhapa. Ningeona wanaenena kwa lugha, una nini wewe ukae kimya? Ningeona unaenena kwa lugha hapa. The way I feel, rabaraboshatapapapapapa wakanirebo. Nani anayekunywa mvinyo mpya wa Roho? Nani anayekunywa mvinyo mpya wa Roho? Nani anayekunywa mvinyo mpya wa Roho? Shatarabo ranamamamamama. Nani anayekunywa mvinyo mpya wa Roho? Naona mtu mmoja anarejea kwenye sehemu yake. Heshima ya ndoa anarejea, heshima ya pesa, biashara. Kuna mtu anarejea hapa. Yes, haya. Mama, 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 mama. Mama, usijizuie. Ukihisi kulia lia, ukihisi kupiga kelele piga. Leo ndio siku yako. Bwana akurejeshe mali yako, arejeshe heshima yako, akurejeshe mahali pako leo. Seremo, angalia huyo mama, neema inatembea. Mama neema anatembea. Angalia huyo baba, nguvu inashuka kwake. Angalia huyo baba, Mungu anarejesha ile shauku yake, anarejesha ile neema yake, uwezo wako. Kilichoibiwa kinarejeshwa, kilichoibiwa kinarejeshwa. Ile mali yako inarejeshwa, pesa zako zinarejeshwa, ile heshima iliyopotea leo inarejeshwa. Oh, hey. Naona waheshimiwa, naona waheshimiwa, naona neema ikiheshimiwa, naona mafuta ya waheshimiwa. Oh, robo, robo, robo. Irebo sheterabaya na mama. Eketerebo sheterebo sheterebo. Inamanderebo shatarababa. Ekatarabaya na mama. Eketerebo shatarababa. Ah! Ori na mama. Shandirebo. This is the power, this is the power. Hii ni nguvu ya ajabu. Madeni yako yanalipwa. Kuna mafuta ya Eliya hapa, kuna mafuta ya Eliya. Hautarudi mtupu leo, hautarudi mtupu leo, leo hautarudi mtupu leo. Fungua moyo wako, omba. Sere mama tereboshete reboshete ikanarababa ya papa ena mama raboshete ekete reboshatapa ina mama raboshatapapa ekatarababa baba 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 chomoka yes ekatarababa yana mama funguka ekatarababa baba shapa ena baba shaba chomoka shanama yeuka chomoka fire yeuka shatera baba omba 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 watu omba omba tu, usinyamaze, omba omba, usinyamaze wewe, omba rekatara mama ina mama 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 chomoka fire shaka omba tu rakapashapa ekenderebo sharababa ina mantera bayapa randa mama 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 chomoka kila nafsi yake, geuka, chomoka, geuka, chomoka, funguka kila nafsi. Hai rekete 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 rekarababa omba omba omba. Ukisikia kulia lia, usijizuie, usijizuie mama, usijizuie, pray. Shataka paramo ina mama funguka Jesus. Rekataraboshapa usijizuie. Rekete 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 rekarabababa. Nani anayetulia hapa? Nani anayenyamaza hapa? Naona nuru ya Bwana, Naona nuru mpya, naona nuru mpya, naona nuru mpya, naona nuru mpya. Rabo shapa. Heal Jesus. Heal Jesus. Heal Jesus. Shata rabo. Funguka, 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 funguka. Take it Jesus. Pokea, pokea mali yako, pokea ndoa yako Jesus. Inamaterebo papa. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Inamasha papa. Safari yako. Inamasha papa. Usinyamaze. Amen. Nisikilize. Yes Lord. Nisikilize. Nataka makundi ya watu 20 20. Hebu mjigawe 20 20, mnakaa duara moja. Watoto wote mwatengee sehemu yao wakae duara. Naomba viongozi mnaangalia mabegi za watu. Kama begi yako dadani unaiweka tu vizuri hapo hapo. Ningetamani hata viti vikunjwe vyote. Ndio mimi namaliza hapa. Kuna kitu nataka tufanye kwa mtu mpaka utarejea kwenye network yako. Kunjeni viti.